Lakini wakati mtu anazaliwa ukitaka kujua kwamba huyu mtoto ana uhai, ni lazima afanye nini? Lazima afanye nini? Mtoto asipolia wanasemaje? Hayuko sawa. Kuna uwezekano anaweza kuwa bubu, anaweza kuwa si kutoto, ni mtoto ni kutoto. Kwa hivyo ni mzuri mtoto yule anafanya nini? Analia. Haleluya. Anaweza kuwa analia amekuja kwa nchi ya taabu, anaweza kuwa analia, Bwana umenileta na mwishowe mimi na wewe. Haleluya. Jipatie makofi makubwa tu sana sana sana. Unapochukua nafasi yako ya kuketi. Leo ni siku ya wamama. Wamama simameni, wamama peke yenu simameni. Kama unaitwa mama simama, simama tu mahali ulipo. Kama wewe ni mama, hakikisha umezunguka hii nyumba ukisalimia watu walioketi, maana wamama ndio wakaribishaji wa wageni, watuliza dhoruba zote ni wamama. Zunguka toka mahali penye ulipo, tembea toka huko ufike kwa ile. Hakikisha mtu ambaye ameketi apate salamu mpaka achoke. Wasalimia hao wazee, salimia hao vijana, salimia hao watoto. Watoto wetu wako pale nyuma, wasalimie sana. Hakikisha umesalimia watu kwa kuchanganyikiwa. Kama kuna kitu utafanya, changanyikiwa tu kwa kusalimia watu. Salimia watu kwa kuchanganyikiwa kabisa. Wasalimie kabisa. Na nyinyi wadosi peaneni mkono tu. Mtajua wamama wachoyo na wazuri. Yule ambaye hatapitia kwako usiende kwake. Ina maana huyo mama anaweza kumwagia maji moto. Salimia hawa ndugu, salimia watoto wetu, salimia vijana. Make sure umewasalimia tu sana. Yaani salamu ichoshe Steve. Yaani Addison salamu ikuchoshe leo. Na mbona mke wa Addison amekaa?
Wa wenyewe njoo hapa. Leo kujeni hapa. Kuja kama umekuja na mzee wa kwako, yani huyo daktari wa kwako, yani huyo mfalme wa kwako, unaonaje? Kama umekuja na mfalme wa kwako, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele. Yaani walioketi waambie leo ni leo. Waambie hawa dada leo ni leo. Haleluya. Wewe kama mke wako amesimama, amesimama. Haleluya. Simama mahali palipo na nafasi, napatiana bonus ya dakika 2. Unakuja kusalimiwa na unapewa haki leo. In the presence of the Lord. Haleluya. Sio siku na maneno ya harusi. Wakati ni wapi? Na ni leo. Kwa hivyo simama mahali palipo na nafasi. Na kama ana mtoto tafadhali mchukulieni mtoto. Na mzee kama una mtoto patia rafiki ya mtoto la mtoto. Anasema mwenye ako na mtoto apatiane mtoto, nataka asalimiwe. Mwenye ako na mtoto ambaye ni baba ako na mtoto apatiane mtoto. Nataka apigwe haki. Leo ni haki hapa Lifeway. Haleluya. Tumeua upendo katika marriages. Tumeua ile njo wapi ande barena. Ande bezokhama yena atatafutwa wapi huyu honorable? Wewe kuja hapa. Amos. On the front. Come, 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 come ingi. Na kama ndugu mmekaa pamoja, msogeane kidogo sababu kuna jamu inakuja. Kwa hivyo muachaniane kwa nafasi at least. Kama kuna mama wa wenyewe huko nje akuje ndani. Wamekuja wote. Eh? Leo sisi tunasimamisha maua. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Na usisimame mbali tu sana, lakini iko sawa. Haleluya. Nataka wawekee hiyo biti tamu. Yaani mtu unaenda ukimwea mwea pole pole, hakuna haraka. Haleluya. Ni maua ndio Hosea mkubeba. Ni vile ambavyo tumeshtua, lakini next time hapa ni kukali. Haleluya. Na mama anapokuja kupiga hug, kama uko na 100 si unampea tu. Kama uko na 200 si unampea tu. Kama uko na 1000 si unamwangushia. Haleluya. Bwana asifiwe. Mama anasema emia, emia. Emia. Hebu mzee shika wallet yako, tafuta ndani kitu. Hii ni siku ya wamama bwana, huwezi cheza na sisi. Pastor, unajua ninakuja. Ni wachieni. Mimi 100 hapana. 500 hapana. 1000 kuenda. Haleluya. Kuja tunakuja, lakini tunakuja kulingana vile mifuko yao ilivyo, sivyo? Tunakwenda, alafu ni siku ya Mungu, ni siku ya upendo pamoja na Kristo. Chenye atakuwa nacho, hata kama hana akikuangushia. Lakini wewe mzee usiwe mchoyo, maana unapenda kuhesabia pesa nje. Fungua wallet hapa kanisani.